Kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wapi Yesu amekuwa maskini? Maana Biblia imeeleza na watu tunaelewa ni wapi Yesu amekuwa masikini. Sikiliza, kuna mambo manne yanayounda umasikini, ama sura nne zinazounda picha ya umasikini. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe tena. Kati ya hayo mambo manne yanayounda umaskini, kwa muda wako unaweza ukasoma katika kitabu cha Kumbukumbu, Kumbukumbu 28 na mstari wa 48. Kumbukumbu 28 48 utakutana na hizi habari ninazozungumza. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya hayo mambo yanayounda umaskini, kwa sababu kibiblia umasikini unaozungumzwa hapa sio kama umasikini ambao watu wamekuwa wakiwa wanasema ya kwamba mimi ni maskini, mimi siwezi, mimi ni maskini, ni maskini tu. Kibiblia iko tofauti kabisa. Kati ya mambo ama sura nne zinazounda umasikini, jambo la kwanza ni kitu kinaitwa njaa. Jambo la kwanza ni kitu kinaitwa njaa. Wakati ule Yesu alipokuwa yupo pale msalabani alipata njaa. Lakini jambo la pili kati ya mambo manne yanayounda umaskini, jambo la pili ni kiu. Kwa hiyo baada ya hili somo unaweza ukakutana na yule anayesema ni maskini, alafu mpime katika haya mambo. Ukiona ana sifa ya kuwa na hivyo vigezo, kweli anastahili kuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Sikiliza, mtu aliyesimama vizuri na Mungu, kuna namna ya kuipima imani yake. Namna ya kuipima imani yake ni pindi yule aliyesimama na Mungu anapokutana na jaribu ambalo liko kinyume na mawazo yake, liko kinyume na fikira yake, liko kinyume na vile anavyofahamu. Hicho ndo kinakuwa kipimo cha kuipima imani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba unashinda njaa tu siku moja alafu unasema nina imani. Bado unashinda njaa, lakini bado una matumaini ya kutoboa. Unajua ya kwamba hii ni siku tu moja, lakini kesho utapata chakula, nitapiga kibarua, nitapata chakula. Sasa hicho sio kipimo cha imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hacha nikupe shuhuda moja muhimu. Shuhuda hii iko hivi. Kuna miaka kitu kama 6 imepita. Miaka kama 6 imepita nyuma. Nakumbuka tulikuwa tumepata mtoto. Lakini yule mtoto namna ya kumpata ilikuwa tulikaa muda mrefu. Lakini Mungu akaachilia tu hiyo neema. Alivyoachilia hiyo neema, nakumbuka ilikuwa ni usiku sasa. Zilikuwa ni siku tatu. Tumempata yule mtoto. Sasa usiku wa hiyo siku ya tatu ilikuwa ni majira ya saa 7. Nikawa nimeamka pale kitandani pale majira ya saa 7 usiku. Nilivyoamka katoka nje. Nilivyotoka nje, wakati nakuja kurudi tena ndani, nafika tu pale kitandani ili nikae alafu nilale. Mara ghafla nikaona watu wawili. Kwanza nilianza kumuona mtu mmoja akiwa anatokezea kwenye mlango wakati nimefunga, na sika na kwamba mlango amefungua yule jamaa. Yani anatokezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatokezea kwenye ule mlango, mara sijakaa sawa, mwingine akatokezea kwenye pembe ya ile nyumba. Kumbuka pale tulikuwa tunakaa ilikuwa ni chumba kimoja, haina sebule wala nini.
Walivyotokezea wale watu, yule wa kwanza ambaye alitokezea pale mlangoni, midomo yake ilikuwa imejaa damu, sura yake ilikuwa inatisha kupita kawaida, alikuwa hana mavazi, yani alikuwa amekaa kimkao wa kuogopesha kupita kawaida. Mara pale pale nakuja kumwangalia yule mwingine aliyetokezea kwenye pembe nyingine, na mwenyewe yuko kama huyu aliyetokezea pale pale pale. Wakawa wanasema ya kwamba tumekuja kukuchukua. Wanatamka maneno ya kutisha, wanasema leo ni leo, hauwezi kubaki. Nakumbuka kipindi kile kilikuwa ni kipindi ambacho nilikuwa namtafuta Mungu katika viwango vya ajabu sana. Simaanishi ya kwamba kwa wakati huu simtafuti, lakini kwa wakati ule nilikuwa niko na nafasi nzuri ya kumtafuta Mungu katika viwango vya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii shule imekuja lakini ni ya muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu, huyu yuko pale mlangoni, kumbuka ile ni chumba moja, mimi nimekaa pale kitandani, alafu hapo niko na mama amelala na katoto kana siku 3 pale pale. Wale watu katika ile tumekuja kuchukua, mimi pale nikawa hata sina uwezo wa kuweza kukemea. Ujue kuna pengine unakuta mtu anapata ujasiri wa kusema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kwa sababu ana wakati unaoruhusu. Sasa hicho sio kipimo cha kuipima imani ya mtu aliyesimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Sikiliza mtu wa Mungu. Pale wakati wale watu mara ghafla na sijakaa sawa, mwingine akatokezea, wakawa hawa watatu wanatisha kupita kawaida. Kwa wakati ule mimi ndani yangu nikawa sisemi chochote, lakini nashuhudiwa ya kwamba nimeokoka. Yaani nashuhudiwa tu ya kwamba nimeokoka. Alafu kwa mazingira yale nilikuwa nakaa kwa mchungaji, yaani nilikuwa napanga kwa mchungaji wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulikuwa jirani pale. Sikuweza kumwita mke wangu pale, wala sikuweza kupiga kelele, ila ndani yangu nilikuwa nashuhudiwa kwamba mimi nimeokoka. Mara ghafla walipokuwa wanasema maneno ya utisho utisho, wakaona mimi nipo tu nimekaa, nikiwa nimekaa, mara ghafla wale watu wakawa wametoweka. Wale watu walipotoweka, nikawa na hofu kupita kawaida, ikabidi nimwite mwanamke pale. Nikamwita mwanamke. Baada ya kumwita akamkurupua kwenye usingizi yule mwanamke, nikaanza kumsimulia kilichotokea. Nikiwa namsimulia akawa anaogopa kana kwamba kama wamemtokea yeye. Nilichomwambia, nikamwambia cha kufanya, kimbia ukamuite mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeokoka, niko vizuri, kimbia ukamuite mchungaji. Pale sasa mwanamke akaanza kuwaza namna alivyosota kuja kumpata huyu mtoto. Sasa mawazo yake yakabadilika, akaanza kuwaza ya kwamba hawa watu hawana shida na huyu baba, watakuwa na shida na mtoto wangu. Wakati ule ule tunabishana na yule mama, mama anasema hamna, hamna, hamna. Nikamwambia mama, kimbia, mimi hofu mwili wote, naogopa kupita kawaida. Sikiliza, shetani ana silaha hizo tatu anazozitumia kudhoofisha maisha ya mtu aliyesimama vizuri na Mungu. Silaha ya kwanza ni akili. Shetani ana kawaida ya kucheza na akili ya mtu anayemjua Mungu, kwa sababu shetani anaeleweka, hana cha ziada. Lakini silaha nyingine ya pili ni hofu. Lakini silaha ya tatu ni roho ya mauti, kwa sababu hofu na roho ya mauti ni kama ndugu. Pindi unapowaza kuogopa, mara ghafla unakuwa unaona kifo, unakuwa unaona kama makaburi makaburi. Pale nini kiliendelea, kilifuatia pale? Yule mwanamke baada ya kubishana sana pale, ikabidi akaamua sasa kukimbia kwenda kumwita mchungaji. Yaani alifika pale kwa mchungaji kama mwizi, akwenda kwa utaratibu. Mimi nikiwa niko kule nimekaa, nilikuwa nasikia, yani mlango ungekuwa ni wa kawaida angeingia nao. Mara ghafla yule mchungaji akawa ameamka. Alivyoamka akamuuliza kuna nini? Akasema kuna hatari. Akasema kuna hatari. Kulikoni? Anasema mme wangu kuna watu wamekuja kumchukua, lakini amenituma kwamba uende haraka sana. Pale pale mchungaji akawa amefika pale nyumbani.
Kuna kitu hapa nataka nizungumze, kitu cha muhimu, hivyo uwe makini sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Pale pale dakika si nyingi, mchungaji alifika pale. Mchungaji alipofika pale akanikuta nimetoka kwenye kitanda pale, nikawa nimekaa kwenye sofa, iliwepo sofa pale, nimevaa tu vizuri na jipa moyo, lakini bado mwili wangu wote unaona kifo, unaona kuchukuliwa, naogopa kupita kawaida. Kwa wakati ule mchungaji amefika, nikiwa nipo namsimulia nini kilichoendelea. Nilipokuwa namsimulia, nilipofika kwenye kipengele cha kwamba walikuwa wanasema wamekuja kunichukua, mara ghafla pale pale tulipokuwa tumekaa kwenye ile chumba kile kile, mchungaji amekaa hapa, mimi nimekaa hapa, mke wangu amekaa hapa, paliwepo masofa pale mle ndani. Mara ghafla pale niliona ni kama vile shimo limechimbika hivi kubwa, alafu wakawa wamezingira watu wengi pale pale, alafu mle katikati kuna mtu amekaa pale katikati pale kuna mtu amekaa pale, alafu wanadai kwamba leo hauwezi kubaki, tumekuja kukuchukua, leo ni leo. Wakati ule namuona mchungaji yuko hapo, namuona mke wangu yuko hapa. Tulivyokuwa tunazungumza, mara ghafla nikawa nimetoka katika uhalisia wa kawaida, nikawa naona hawa wananiita, lakini mimi siwezi kufungua kinywa pale, siwezi kuzungumza chochote. Waona wanakazana, wanaweka mikono, wanakemea, wanarudisha, lakini pale pale wale watu wakanikama, yani nikaona ni kama kimbunga fulani hivi, wakawa wamenihamisha pale. Walivyonihamisha pale, nikaonyeshwa nimefikishwa kwenye uwanja fulani. Ule uwanja ulikuwa na watu wengi. Kati ya wale watu walipoona nimefika pale, watu wengi wakaanza kushangilia, wakiwa wanasema ametusumbua sana, wakiwa wanasema leo ni leo, ni leo ya kufa kwake. Pale nini kiliendelea? Wakati ule wale watu wanashangilia, alafu hapo kuna watu ambao walikuwa wamepanga mstari. Kuna watu pale walikuwa wamepanga mstari, watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamepanga mstari pale watu wengi. Kwa hiyo pale pale kwenye ule uwanja kiliwepo kidude fulani hivi cha mduara. Kile kitu kilikuwa kina meno, kwa hiyo kilikuwa kinafunguka hivi. Alafu kikifunguka hivi, watu kama 20 wanasukumizwa mle. Wakisukumizwa mle, mle ndani ziliwemo mashine mle ndani zinapiga, alafu zinasaga wale watu wanaoingia pale. Kumbuka nami bado niko kwenye mstari, niko kwenye foleni. Watu naona wanarushwa mle, naona mchungaji wangu na mke wangu wakiwa wanalia na kuomboleza, wanaweka mikono, naona ni kama vile wanaweka mikono, lakini maombi yao hayafanyi chochote juu yangu, jitihada zao hazifanyi chochote juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asijajua kwa nini nimekuja, maana hii kitu sijajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale wakaomba, walivyoomba mara sasa ikaonekana wale watu wakiingia, vile vyuma ndani vinapiga, watu wanashangilia, watu wengine wako na mavyuma wanaruka, yani wanatamani wanifyeke hata kabla ya kutupiwa mle. Wana hasira na mimi kupita kawaida. Mimi nilikuwa sijajua nimekosa nini, maana nilijikuta niko pale, lakini ndani yangu iliwemo roho inaniambia ya kwamba wewe umeokoka. Nilikuwa nasikia ni kama vile natiwa moyo, nasikia roho inaniambia usiogope, wewe umeokoka. Japokuwa yale maombi ni kama naona hayafanyi chochote, naona kweli hao wanapigana, lakini ni kama vile hawafanyi chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kiliendelea? Takuja nimalizie kwa wakati mwingine, kwa sababu ni shuhuda moja muhimu